Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na taarifa nzito kabisa kutoka kwa dada wa taifa Mange Kimambi pamoja na msanii ambaye pia alikuwa ni ex wa GIGYMONEY, Chudi Love. Na siku ya jana bwana, kulikuwa na mechi ya Simba na Yanga, au sio? Na Yanga waliweza kuibuka kidedea na waliwapiga Simba 5, ambapo Simba walikuwa na 1. Unaona bwana, kwa hiyo ni 5-1. Mashabiki wa Yanga jana kiukweli wameweza kusumbua sana kwenye mitandao ya kijamii, furaha ambazo walikuwa nazo na vitu kama hivyo. Sasa Mange Kimambi bwana akaweza kupata habari nzito kuhusiana na huyu jamaa ambaye ni Chudi Love, huyu aliyekuwa ex, aliyekuwa mpenzi ambaye kwa sasa hivi ni ex, aliyekuwa mpenzi wa GIGYMONEY. Unaona bwana. Sasa hapa kuna screenshot ambayo kaweza kuiposti hapa kwenye akaunti yake Instagram, lakini ni video ambayo ni chafu. Mange Kimambi ameweza kuiposti huko kwenye app yake ambayo bwana inamuonesha huyu Chudi Love akiwa na mwanamke na wanafanya mapenzi. Umenipata vizuri eh? Na kwa nini nimeanza kwanza kusema jana kulikuwa na mechi ya Simba na Yanga? Kwa sababu kwenye hii issue Mange Kimambi anakuambia, I say, hivi mmeiona video ya huyu ex wake GIGYMONEY Chudi Love aliyoifanya jana baada ya mechi ya Simba na Yanga? Yaani ni zaidi ya ile ya Mama J. Anasema mimi naona jamani kama kafanya kusudi ili ya trend. Anasema dem kavaa jezi ya Simba. Ka jamani ka, nimechoka kabisa. Jamani, yani mambo ni ya ajabu mpaka natetemeka mwili. Unanipata vizuri. Hicho ndo kitu ambacho Mange Kimambi kaweza kukiandika. Anasema ni mambo ya ajabu, ni zaidi ya ile ya Mama J. Ni zaidi ya ile ya Mama J. Huyu akaja akasema kwamba kafanyaje tena jamani? Hebu acha niende huko kwenye app nikaangalie. Huyu akaja akasema kwamba njoo achana hata na kwenda kwenye app, njoo nikupe video ninayo. Huyo mwingine akaja akasema kwamba kama mpaka Mange Kimambi kachoka, mimi ni nani mpaka nisichoke? Anasema wacha tukalitazame hilo li movie. Huyu akaja akasema pia kwamba jamani ninayo hiyo video muje, lakini muandae buku 5 5. Yakaja akasema tena yule demu eti jamani, anasema kwamba akavuta anasema msiokuwa na app poleni. Okay. Huyu akaja akasema kwamba nimecheka yule demu jamani alivyo cheua, sijui alikuwa amekula uyoga. Unaona bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba shemeji yangu kipenzi na kusalimia tu, kumbe na wewe huko huku. Huyu akaja akasema kwamba umenichoreshea dada yako chizi wewe. Okay. Yakaja akasema kwamba huyo wa jezi ya Simba nguvu, anasema kwamba nguvu na hisia za kufanya mapenzi alizipata wapi jamani? Unaona bwana, kwa zile goli ambazo jana wamekula. Yakaja akasema hebu ngoja kwanza jamani nimwangalie hapo nje. Anasema kwamba huyu ni nani huyu? Yakaja akasema kwamba hawa watoto jamani wanapenda sana unyamwezi na hela hawana. Da ameza, kwamba anameza bonge za du jamani. Yakaja akasema kwamba hivi mtu atake kutrend jamani kwa video za ngono, alafu kijana mdogo kabisa anataka kuoza koo kwa sababu ya haya bwana. Yakaja akasema pia kwamba sasa uvumilivu umenishinda jamani. Anasema kwamba ngoja nika download app. Yakaja akasema kwamba mji wa hovyo sana huu jamani. Eti kwa nini kama amekula uyoga? Yakaja akasema natafuta BFF au twini mwenye Mange Kimambi app. Anasema kwamba stani kabisa. Yakaja akasema kafanyaje tena jamani huyu mchizi. Yakaja akasema ndo nani tena huyu jamani? Anasema anayemjua anijulishe. Yakaja akasema ni msanii wa Singeli na anasema kwamba kama sema bado tu hajawa maarufu, lakini alishawahi kuwa katika mahusiano na GIGYMONEY. Yakaja akasema jamani, Mange Kimambi mbona kama hatumjui wenzio. Yakaja akasema pia kwamba dada Mange anasema kwamba sisi wengine unatukatili sana.
Anasema kwamba ni bora tupostie bwana hizo connection kwenye Instagram. Yakaja akasema kwamba alafu tukija kwenye app anasema kwamba huposti video tukaona vizuri. Unasema eti unaogopa, unamuogopa shemeji, unazingua bora, unazingua bwana. Anasema kwamba bora usitupe kabisa hizo content. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasema kwamba hakuna edit kwenye hii video kweli. Yakaja akasema nchi hii jamani, hapana. Kwa sababu kwamba kama yeye ndo haya bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema pia kwamba asante kwa kutudokezea ambao hatuna app. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Mange Kimambi, Simba imechafua hali ya hewa na ukakaa kimya kweli, sijapenda. Yakaja akasema Mange Kimambi our own business, kwamba our own Diamond Platnumz has won MTV. Anasema kwamba please congratulate him. Yakaja akasema kwamba connection ipo kwa Insta story yangu hadi kinyaa jamani. Yakaja akasema kwamba kabla hatujaenda kwenye app hii kwanza, anasema kwamba hii ya Mama J jamani, kwamba kati ya kwamba hii na ya Mama J ipi kali connection. Anasema kwamba ili tuwai mapema. Anasema kwamba du, utaratibu jamani, tunataka tujue kwanza ni ipi kali. Yakaja akasema kwamba Mange Kimambi mambo yangu hayo dada. Anasema kwamba hata usiogope na kuja kwenye app kuangalia dogo alichokifanya. Yakaja akasema jamani, nimechoka mie. So ya, hizo ni baadhi ya comment za watu kwenye account ya Instagram ya kwake Mange Kimambi. Wewe sijui una maoni gani bwana? Ka comment yako hapo chini sitapita nayo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa chap chap ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.